Sura ya pili. Umuhimu wa neno la Mungu. Towashi anatufundisha kupenda kusoma neno la Mungu. Aliposhindwa kulielewa, aliomba msaada. Nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Mfalme Daudi alieleza kuwa neno la Mungu ni taa ya miguu yetu kutuongoza kwa Mungu. Rejea Zaburi sura ya 119 aya ya 105. Neno la Mungu linatuwezesha kujua sheria za Mungu na kuzishika. Kwa kulitii neno la Mungu tunakuwa wanafamilia ya Mungu, maana kila asikiaye neno na kulifanya ni ndugu ya Kristo. Umuhimu wa kueleweshwa neno la Mungu. Towashi anatuonesha kuwa kusoma neno la Mungu ni jambo moja na kuelewa ni jambo jingine. Japo alipenda kulisoma, alihitaji mtu amfafanulie na amuongoze ili alifahamu kikamilifu na aweze kupata wokovu. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu, Shemasi Filipo anaongozwa kumkaribia na kumsaidia kulielewa neno la Mungu. Shemasi Filipo analiwakilisha kanisa ambalo lina wajibu wa kuongoza waamini kulielewa neno la Mungu na kuliishi. Bwana wetu Yesu Kristo aliyetumwa na Baba kuja kutukomboa, alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Rejea kanuni ya imani. Kwa umwilisho wake Kristo aliunganisha mbingu na dunia. Alitumia muda na mahali dunia, kwani alisali, alifundisha, aliponya, alifufua watu na kuwahimiza watu kutubu na kuliamini neno la Mungu. Sasa dunia ni mahali pa kumwona Mungu na kupata wokovu. Kwa kuwatuma wafuasi wake waende duniani kote ili kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi wake, na kwa kuwapelekea Roho Mtakatifu, alianzisha kanisa ambalo litaendeleza kazi ya ukombozi aliyokuja kuifanya yeye mwenyewe. Hivyo, utume wa kanisa ni ule ule ambao Kristo alikuja kuufanya hapa duniani. Kabla ya ujio wa Kristo, Mungu aliongea na watu wake kwa njia mbalimbali, bali sasa anaongea nasi kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo. Mungu mwenyewe alimtambulisha kwetu Kristo kwa kusema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Huyo mwana mpendwa naye aliweka wazi kuwa, kwa maana mtu yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Hivyo wote wanaolisikia neno la Mungu na kulitii ni wanafamilia ya Mungu na wanakanisa. Kwa njia ya kanisa tunaelewa kwamba neno la Mungu ndilo linalotujengea imani ya kweli. Imani hiyo hutokana na kusikia neno la Mungu. Imani ya kweli ndiyo inayotusaidia kutenda matendo mema yampendezayo Mungu na kuacha mabaya. Ni sauti ya Mungu inayotufundisha, kutuonya, kutuongoza katika njia sahihi na kutuadibisha katika haki. Neno la Mungu pia hutuepusha na dhambi na kutufanya wenye mioyo safi. Neno la Mungu pia linaponya. Kwa njia ya neno lake, Kristo aliwaponya wengi waliokuwa dhaifu kimwili na kiroho. Neno la Mungu pia hutuletea uzima wa sasa na wa milele. Kristo alisema, anayeniamini hata kama amekufa ataishi, na kila anayeishi na kuniamini hatakufa kamwe. Aidha, neno la Mungu linatusaidia kumtambua Kristo. Rejea Luka 24 aya ya 45. Neno la Mungu ndilo kweli, na tena ni silaha, ni upanga wa Roho. Kanisa linatualika kuendelea kuenzi yale yanayoelekezwa juu ya neno la Mungu na mamlaka fundishi ya kanisa, magisterium. Kwa mfano, Vilipotokea vikundi mbalimbali vya watu waliotaka kutafsiri Biblia kwa kutumia akili binafsi, rationalism and higher critics, au kutumia sayansi ya kidunia, physical science, Baba Mtakatifu Leo aliandika encyclica itwayo Providentissimus Deus, akikemea kuwa Biblia ni kitabu cha imani kilichoandikwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, lazima kiheshimiwe. Tarehe 15 Septemba mwaka 1920, Baba Mtakatifu Benedikto wa 15 alitoa encyclica itwayo Spiritus Paraclitus, akisisitiza kusoma neno la Mungu kwa mwanga wa Roho Mtakatifu. Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani katika hati yake ya kidogma iitwayo Dei Verbum, ukisisitiza utafsiri na uelewa wa Biblia katika maagano yote mawili, yaani Agano la Kale na Jipya. Pia uliwataka wataalamu wa Kikatoliki wa Biblia wakifuata mwongozo wa kanisa wajifaidishe na kuendeleza michango yote ya wafafanuzi wa neno la Mungu waliotangulia, kwa namna ya pekee mababa watakatifu na walimu wa kanisa kuhusiana na kuelewa neno la Mungu. Kwa kuenzi umuhimu wa neno la Mungu, Baba Mtakatifu Francisco kupitia motu proprio itwayo Aperuit Illis aliagiza kuwa kila Dominika ya tatu ya mwaka ni Dominika ya neno la Mungu. Hayo yote yametajwa ili kuonesha umuhimu wa neno la Mungu kwa maisha na wokovu wa mwanadamu. Mtakatifu Yeronimo alisema kuwa kutojua maandiko matakatifu ni kutomjua Mungu. Mwanajumuiya ndogo ndogo za Kikristo na neno la Mungu. Kwanza kabisa ni vyema tutambue kuwa Ukristo ni wito wa kumfuasa Kristo. Wito huu ni wito wa kuwa mtakatifu. Mwanajumuiya wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo kwa namna ya pekee anaitwa kuishi wito huu wa kuwa msikivu kwa neno la Kristo aliyemfuasa kama kondoo alivyomsikivu kwa sauti ya mchungaji wake. Kondoo wangu huisikia sauti yangu, mimi nawajua, nao hunifuata. Mwanajumuiya wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo msikivu kwa sauti ya Kristo ni Mkristo mwaminifu katika ufuasi wake na katika kuishi wito wake wa Ukristo. Ni mtu anayetamani utakatifu. Mkristo anayeishi kweli wito wake ni kondoo mwaminifu wa Kristo. Mwanajumuiya wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo ana wito mmoja msingi ambao ni kuisikiliza sauti ya Kristo ambayo ndilo neno la Mungu na kulifanya kuwa ni taa na dira ya maisha yake. Afanyaye hivyo kwa uaminifu huwa mwana mpendwa wa Mungu pamoja na Kristo anayemfuasa. Kusikiliza sauti ya Kristo, yaani neno la Mungu, ni amri ya Mungu. Katika tukio la kugeuka sura, Mungu anasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Mwanajumuiya kama mfuasi wa Kristo hawezi kuepa agizo hili la Mungu Baba na akaendelea kuwa Mkristo mkamilifu. Kumsikiliza Kristo ni kulisoma neno lake, kulifahamu na kuliweka katika matendo, yaani kulifanya kuwa sehemu muhimu ya maisha ya Mkristo, likimwangazia katika safari yake ya kwenda mbinguni. Namna ya kusikiliza neno la Mungu. Wanajumuiya wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo kama watoto wa Mungu na ndugu zake Kristo, tulisikilizaje neno la Mungu Baba yetu ili tupate kuwa wana wapendwa wa Mungu? Tukirejea katika maandiko matakatifu, tunatambua kuwa dhana ya kumsikiliza muumba wetu inahitaji nidhamu ya hali ya juu inayodai kuyatiisha maumbile yetu yote. Sehemu ya Injili ya Marko Sura 12 aya ya 28 mpaka 34, ambayo kimsingi hutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 4 mpaka ya 9. Inatufundisha jinsi ya kulisikiliza na kuliishi neno la Mungu. Kusikiliza neno la Mungu kunapaswa kufanywa kwa nidhamu ya hali ya juu, kama mtoto mwenye adabu na heshima anavyotakiwa kuenenda mbele ya wazazi wake. Hitimisho. Ikumbukwe kuwa si kila mtu anaweza kuwa mwalimu wetu. Ukweli ni kwamba tunaweza kujifunza kitu fulani toka kwa kila mtu. Kila mmoja ana kitu cha kutufundisha, lakini si kila mmoja anaweza kutufundisha katika mambo yahusuyo imani na maadili. Kwa upande wa imani na maadili ya Kikristo, kunahitajika Roho wa Bwana anayefanya kazi kupitia watu waliochaguliwa na kuidhinishwa rasmi, mfano wa Filipo. Kanisa Katoliki liko makini sana katika kuchagua na kufuatilia wahudumu wa neno la Mungu wanaohusika kutoa mafundisho ya imani na maadili. Kupitia Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano na mitaguso mingine iliyotangulia, Kanisa Katoliki linaweka wazi msimamo wake wa ni nani walio na madaraka ya kufundisha neno la Mungu. Kuna hairakia ya wale wanaoweza kufundisha kwa niaba ya Kristo na kanisa: mashemasi, mapadre, maaskofu na waamini wengine waliojaliwa kuwa mashahidi wa Kristo, waliopewa tunu ya ufahamu wa imani thabiti na wenye mvuto katika kuongea. Pamoja na wahudumu hao, kanisa linafuatilia maudhui na kile chote kinachofundishwa. Hili linafanyika ili kulinda kundi walilokabidhiwa lisipotee kwa kujua kuwa yapo mafundisho potofu. Maandiko matakatifu yanatuasa na kutuonya kuhusu mafundisho potofu. Mtakatifu Yohane anapoandika analiweka jambo hilo wazi. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Aya hii imebeba unabii wenye ukweli ulio wazi katika jambo hilo. Haya ndiyo yanayotokea katika enzi zetu hizi. Manabii wa uongo wanajitokeza kila kukicha. Mbaya zaidi, baadhi ya Wakatoliki wenzetu wanafuata mafundisho hayo potofu, mafundisho yaliyojaa udanganyifu wa wazi, wakiahidiwa uponyaji, utajiri, vyeo, wakifuata eti bahati. Wanasahau imani, maadili yao na kanuni halisi za kupata hayo. Matokeo yake ni kudanganywa tu.